Tunaendelea na vipindi vyetu vya maombi na maombezi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Biblia inaposema kwa habari ya mkono wa Bwana, mkono wa Bwana una nguvu. Maandiko yanasema mkono wa Bwana hukupunguka hata usiweze kuokoa. Kumbe mkono wa Mungu una nguvu, haujapungua kumwokoa mtu, haujapungua kugusa mahali popote. Wakati mwingine mkono wako kuna mahali haugusi mpaka upande juu, lakini mkono wa Mungu haujapunguka. Wakati mwingine mkono wako kuna mahali haugusi mpaka upate visaidizi. Mkono wa Mungu unagusa mahali popote. Nami nasema kwa jina la Yesu Kristo, mahali ulipo katika siku ya leo ya maombi, Mungu akakuguse kwa mkono wake. Na amesema tumtwike yeye fadhaa zetu. Huenda kuna fadhaa ambazo unazo. Fadhaa ni hali ya kukosa tumaini. Fadhaa ni hali ya kuwa na wasiwasi. Fadhaa ni hali ya kukosa kuwa na mwelekeo mzuri. Siku ya leo huenda kuna jambo ambalo limekufanya uwe na fadhaa. Jambo lolote ambalo linakufadhaisha, maandiko anasema tumtwishe Mungu, tumtwishe Bwana Yesu. Basi kama unaamini kupitia jina la Yesu, siku ya leo iambie nafsi yako, uambie moyo wako ya kwamba mizigo yangu yote ya mateso, makongo ya shida namtwika Bwana Yesu. Nami nasema nimesimama kama mtumwa wa Bwana. Mahali ulipo nasema kwa jina la Yesu, kila takataka ambazo zinatesa mwili wako, zinazotesa familia yako, zinazotesa akili yako, zinazotesa mambo yako ya kiuchumi, mambo yako ya kifamilia, nasema leo tunamtwika Bwana Yesu na mateso yote yanaenda kuachia kwa jina la Yesu. Unapoungana nami katika maombezi haya, fumba macho yako, inua mkono juu mmoja kwa imani, na kama unatumia redio yako, gusa redio yako, na kama unatumia simu yako, basi inua mkono mmoja juu, na kama unatumia TV, basi gusa mahali ambapo TV yako ilipo. Kuna nguvu ya Mungu kubwa inaenda kukuhudumia kwa jina la Yesu Kristo. Nimesimama kama mtumishi wa Mungu, naenda kufukuza kila roho za giza, naenda kufukuza kila roho za uchawi. Nasema kwa jina la Yesu, mtu wewe ambaye umeinua mkono wako, uliyegusa mahali hapo, uliyegusa kwa imani, uliyeinua mkono kwa imani, nasema nguvu ya Bwana inaenda kushukia. Haijalishi matatizo yako yameinuka kiasi gani. Maandiko yanasema Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, hizo madhabahu za mateso na zikuachie kwa jina la Yesu. Hilo kongwa la mateso na likuachie kwa jina la Yesu. Nasema huo mzigo natua, hayo magonjwa nayatua, hayo magonjwa nayatua, hayo magonjwa nayatua, hayo magonjwa nayatua. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Roho ya fadhaa, wenda moyo wako umefadhaika, unasema mtumishi wa Mungu, moyo wangu umesononeka, moyo wangu umeinama kwa kupitia nayopitia, kwa taarifa nilizozisikia. Nasema kwa jina la Yesu, wacha nguvu ya Bwana ikasafishe mahali hapo, ikasafishe mahali hapo. Nami napitisha upako, upako kwa jina la Yesu. Upako unapita, upako unapita, upako unapita, upako unapita. Nashusha mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya kimungu, nayapitisha juu ya mapito hayo, nayapitisha juu ya ndugu hao. Unasema mtumishi wa Mungu, nina ndugu yangu akili yake imechanganyikiwa. Nasema kwa jina la Yesu, hiyo roho ya akili kuchanganyikiwa na ikataa kwa jina la Yesu. Naondoa roho ya akili kuchanganyikiwa, naondoa roho ya akili kuchanganyikiwa. Unasema mtumishi wa Mungu, niko na ndugu yangu yuko hospitalini anaumwa. Nasema kwa jina la Yesu, mkono wa Bwana hujapunguka kufika mahali hapo hospitali. Napitisha uponyaji, napitisha uponyaji kwa madaktari wanaomhudumia, kwa yeye anayehudumiwa. Naamuru uponyaji kwako, ewe unayeumwa, ewe unayeumwa, uliyekata tamaa, naamuru uponyaji. Najua mateso ya maumivu, najua mateso ya kuumwa, najua mateso ya maumivu, najua mateso ya kutumia dawa kila siku. Unasema mtumishi wa Mungu, nimechoka madawa kila itwapo leo, sindano mara kwa mara, magonjwa yanakaa kidogo yanaendelea. Oh, rebo shaka, nimetumwa kama mtumishi wa Bwana, nafuta hayo magonjwa. Nimetumwa kama nabii wa Bwana, nafuta hayo magonjwa, nafuta. Sema amina mahali ulipo, nafuta kwa jina la Yesu. Sema amina mahali ulipo, nafuta kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa yanakimbia. Sema amina kwa jina la Yesu. Nafuta, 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 toka magonjwa, toka mateso, roho ya giza, roho ya kusononeka, roho ya Mateso ya kila namna, naona nakuachia, naona nakuachia. Roho za ajali zinaondoka. Unasema mtumishi wa Mungu, roho ya ajali imekuwa ikiniandama. Kwa jina la Yesu, hizo roho za ajali mwishoni mwa mwaka nakataa kwa jina la Yesu, navunja kwa jina la Yesu. Unasema mtumishi wa Mungu, nimekuwa naota ndoto za ajabu, ndoto za kipepo, ndoto za giza, ndoto za makafara, ndoto za wachawi, wananifuatilia, wanakuja kunikaba. Nasema kwa jina la Yesu, nazungusha ulinzi juu yako, damu ya Yesu Kristo iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako. Enyi wachawi, hamtamgusa mtu huyo. Napiga kwa jina la Yesu kila kazi zenu, navunja, navunja, navunja hiyo mitego mliotega, hiyo mitego mliotega, nakemea kwa jina la Yesu. Unasema mtumishi wa Mungu, nasikia kelele za ajabu, nasikia mwili kunitetemeka, nasikia vitu vinanitembea tembea, nasikia moyo unaenda mbio, nasikia tumbo linawaka. Oh, korobosheke ribo saparaboyanta. Pokea uponyaji mahali ulipo, uponyaji uingie, mateso yatoke. Ewe pepo uliyekamata uzazi, ewe pepo uliyekamata mwili huo, ewe pepo uliyekamata au niliyoyataja, toka kwa jina la Yesu. Nasema achia, achia, maana imeandikwa kwamba wote wamtumainiao Bwana hawatatikisika. Nasema roho ya giza toka kwa jina la Yesu. Ewe pepo mchafu, haya achia kwa jina la Yesu. Achia kazi hiyo, achia milango ya kazi, achia milango ya biashara, achia wateja uliyefuta wateja, uliyefunga wateja, nasema achia, maana imeandikwa Mungu atatupa hazina ya gizani, hazina za gizani atatupa. Nasema kwa jina la Yesu, zile hazina za gizani zilizofichwa kwa mataifa, kwa watu wasiomjua Mungu, nasema zikujirie. Na kataa roho ya umasikini kwako, na kataa roho ya kurudi nyuma, na kataa kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akuongezee uchumi, akuongezee mapato kwa jina la Yesu. Oh, ribo sakarabayanta. Huenda kuna mambo ambayo ulikuwa hutaki kuvuka nayo mwaka huu. Sikarabasayantorobokoria. Nasikia Roho Mtakatifu akiniambia nitumie message, nitumie message, andika message, mambo ambayo unataka usivuke nao mwaka huu. Andika nafuta. Kama magonjwa, sema nafuta magonjwa. Kama kuna mambo ambayo hutaki kuvuka nayo, sema sihitaji kuvuka na hiki na kile. Nitakapoiona message hiyo nitaiombea, nawe Mungu atakufungua kwa imani sana. Naona nguvu ya Bwana ikikuhudumia, naona mkono wa Bwana ukishuka juu yako. Roho ya hofu, roho ya mauti, achia kwa jina Yesu. Ripo karabasapo, taka roho ya mauti, toka roho ya mauti, toka roho ya mauti. Magonjwa ya damu, magonjwa ya damu, magonjwa ya virus, magonjwa ya virus, magonjwa ya HIV, toka pepo HIV. Kuna magonjwa mengine shetani anatengeneza kama pepo, pepo linamvaa mtu alafu anajikuta anaumwa ugonjwa fulani, kumbe ni ugonjwa wa kipepo. Hii ni ugonjwa wa kipepo. Haya nakuamuru ewe roho ya kipepo uliyeleta ugonjwa ndani ya mwili huo, toka kwenye huo mguu, toka kwenye hiyo damu, toka kwenye hayo maji, toka kwenye huo mwili, toka kwenye hilo tumbo, kwenye hiyo pua, kwenye hiyo mgongo. Unasema mgongoni kwangu naona kuna vitu kama vipo, naona kama kuna mzigo mzito nimetwishwa. Nasema huo mzigo na ukuachie, huo mzigo na ukuachie. Unasema mtumishi wa Mungu, wepesi wangu wa kuomba umeondoka kabisa. Nasema wewe giza unayepambana na wepesi wa mtu huyu, na amuru sahi, achia amani ya mtu huyo, achia amani. Unasema amani yangu imepotea. Oh, borebo sheke. Nasema amani yako irejee, amani yako irejee, amani yako irejee, amani yako irejee, amani irejee. Ulinzi wa familia, naweka ulinzi kwa familia yako mahali unaponisikia, ulinzi wa kifamilia, ulinzi wa kifamilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naona milango ya Mungu inakufungukia, anga la kiroho linafunguka, anga la maombi linafunguka, anga la maombi linafunguka. Pokea anga la maombi, pokea wepesi, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Sema napokea, pokea kwa jina la Yesu. Sema napokea, sema napokea, pokea, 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 pokea haja moyo wako. Una haja moyo wako, unahitaji ndoa, unahitaji biashara ikae vizuri, unahitaji kazi unatafuta. Nasema pokea kwa imani, anga lifunguke, kila kinachozuia, kama vile ambavyo maombi ya Danieli ambavyo alikuwa amezuiliwa na yule mkuu wa anga. Nami nasema kwa jina Yesu, huyo mkuu wa anga anayezuia, hata kama ni roho za familia, hata kama ni watu ofisini kwako wanazuia wewe kusonga mbele, hata kama ni uganga na uchawi, nasema hautaendelea kuzuia tena kwa jina la Yesu Kristo. Oh, ribo sayantarabokoria. Pokea, pokea, pokea neema ya kupata mtoto, pokea neema ya kuinuliwa tena, pokea neema ya kupandishwa cheo. Nasema kuna mtu anaenda kupandishwa cheo, kuna mtu anaenda kupanda cheo, kuna mtu nasema naye wakati huu anaenda kupanda cheo, kuna mtu wakati huu anapokea uponyaji, kuna mtu ataenda Kupokea message. Kuna mtu ataenda kupokea message njema siku ya leo. Siku ya leo utaenda kupokea message njema. Utaenda kupokea message njema kwa mtu ambaye hukutarajia. Ripa kekeke rebo yanta. Nasikia Roho wa Bwana akiniambia, nasikia wepesi wa anga juu yako. Nasikia Bwana akisema nami ya kwamba utavuka na hayo mateso, utavuka na hayo magonjwa. Mwaka unaoanza utakuwa ni mwaka wa heshima kwako. Magonjwa ya korona nayafuta mbali kwa jina la Yesu. Nasema naweka ulinzi kwako kwa jina la Yesu. Amen. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu amenipaka mafuta niombe na wewe siku ya leo, na nitaendelea kuomba na wewe mara kwa mara Mungu anaponipa neema. Nipe ushuhuda nini Mungu ametenda katika maombezi haya. Nina hakika wako watu elfu kwa maelfu wameenda kufunguliwa kwa imani sana, kwa imani sana. Naona Mungu akitenda mambo makuu na ya ajabu. Nitumie ushuhuda wako, lakini pia kwa wewe ambaye kuna mambo ambayo unataka usivuke nao mwaka huu, ninaingia kwenye maombi ya siku 21. Maombi ya siku 21. Kuanzia leo tunaingia kwenye maombi ya siku 21. Yaani mpaka inaingia ile tarehe 1 tuko kwenye maombi. Tuko kwenye maombi. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunaenda kumtafuta Mungu kwa viwango vya hatari, viwango vikubwa, viwango vya kugusa patakatifu, viwango vya kujisacrifice, vya kujitoa zabiu mbele za Bwana. Nitumie nini utaki kuvuka nacho? Sema nafuta kile ambacho kitaki. Sema nafuta, tuma message yako, nikiona nitaingia kwenye maombi kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Wasiliana nami au tuma kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye screen yako. Lakini pia unaweza kutembelea YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Huko kuna mahubiri mengi zaidi. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.